بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعات وفي كل ساعات وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك وترحم على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أصحابه المتقين المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwanza kabisa tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kuwa katika kipindi hiki cha mafundisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia sisi kutupatia mafunzo ya jinsi gani tutaweza kuwa wacha Mungu, ili tuweze kuwa na uchamungu huu si tu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, bali pia katika miezi mingine 11 iliyobaki. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa hii adhim kutokana na mapenzi yake, kutokana na rehma zake. Jambo la pili ni kwamba tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na miongoni mwa matukio yaliyotokea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni tukio la kuzaliwa kwa mmoja katika wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambaye ni Imamu al-Hasan ibn Ali alayhi salatu wassalam. Yeye alizaliwa katika siku ya tarehe ya 15 ya Ramadhan katika mwaka wa 3 wa Hijiria. Kwa hivyo katika klipu hii fupi tunakusudia kuzungumza mambo machache tu katika maisha ya al-Imamu al-Hasan alayhi salam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kumzungumzia shakhsia huyu mtukufu angalau kwa uchache insha Allah, kwa kadiri ya uwezo wetu insha Allah. Kwanza kabisa, jambo la kwanza kabisa ni kujiuliza kwamba ni nani Imamu al-Hasan alayhi salam. Sasa kujibu swali hili ni nani Imamu al-Hasan, tutalijibu kwa nukta mbili. Nukta ya kwanza tunaangalia nasaba yake, na nukta ya pili tutaangalia Uislamu unam introduce vipi, Uislamu unamtambulisha vipi Imamu al-Hasan, kwa sababu hatumzungumzii Imamu al-Hasan kama tu ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, bali tunamzungumzia Imamu al-Hasan ni kwa kiasi gani kuna uhusiano mkubwa uliopo kati yake na kati ya Uislamu. Kwa hiyo Imamu al-Hasan ni zaidi ya kuwa ni mjukuu tu wa Mtume Muhammad bin Abdullah. Hapana, Imamu al-Hasan ni Uislamu. Kwa hiyo nukta ya kwanza ni nasaba yake. Bila shaka Waislamu tuliokuwa wengi tunamfahamu al-Imamu al-Hasan kwamba yeye baba yake mtukufu ni Sayyiduna Ali, Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam, ambaye ni khalifa wa kwanza kwa mujibu wa itikadi ya Shia Ithna Asharia. Imamu Ali bin Abi Talib Amirul Mu'minina ndiyo imamu wa kwanza na ndiyo huyu ambaye ni baba wa al-Imamu al-Hasan, na mama yake Imamu al-Hasan ni Bibi Fatima az-Zahra salamullahi alaiha, ambaye ni binti ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na hakuna asiyemfahamu huyu bibie ambaye yeye ndiyo sayyidatu nisa'il alamin, yeye ndiyo bibi wa wanawake wote ulimwenguni. Katika wale wanawake bora waliotajwa wanne, ambaye ni Bibi Khadija, Bibi Maryam, Bibi Asia pamoja na Bibi Fatima alaiha salam. Sasa yeye ni mbora katika hawa wanne, lakini pia ni mbora wa wanawake wote ulimwenguni. Kwa hiyo huyu ndiyo mama wa al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam. Ama babu yake Imamu al-Hasan, tunazungumzia bado nasaba ya Imamu al-Hasan. Babu yake ambaye amemzaa mama yake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, na bibi yake pia ambaye ni mama wa mama yake ni Khadijatul Kubra ambaye ni Ummul Mu'minina, na Waislamu tuliokuwa wengi tunafahamu mchango na nafasi kubwa aliyokuwa nayo bibi huyu, Bibi Khadija salamullahi alaiha, katika kufanikisha kuenea kwa Uislamu, katika kufanikisha kusimama kwa dini tukufu ya Uislamu. Kwa hiyo kwa ufupi sana hii ndiyo nasaba tukufu ya al-Imamu al-Hasan alayhi salam kwa upande wa baba yake na kwa upande wa mama yake. Ama upande muhimu zaidi ni kwamba je, dini tukufu ya Uislamu au mafundisho matukufu ya Uislamu yanamtambulisha vipi Imamu al-Hasan? Je, kuna aya zozote ndani ya Qur'ani tukufu zinazomtambulisha al-Imamu al-Hasan alayhi salam? Bila shaka zipo, na sio moja, sio mbili, sio tatu, ni aya nyingi mno. Lakini pia je, katika hadithi, katika riwayati, je, kuna hadithi zozote, kuna riwaya zozote zinazomtambulisha al-Imamu al-Hasan na nafasi yake katika Uislamu? Bila shaka zipo, sio moja, sio mbili, na ni nyingi, na zinapatikana katika vitabu vya madhehebu mbalimbali za Kiislamu. Tukianza upande wa Qur'ani tukufu, na tutaangalia aya mbili tu katika Qur'ani tukufu kwa sababu ya ufinyu wa wakati, tutaangalia aya mbili tu ambazo zinamzungumzia al-Imamu al-Hasan alayhi salam. Aya ya kwanza inapatikana katika sura ya tatu, Suratu Ali Imran, aya ya 61. Maarufu aya hii inaitwa Ayatul Mubahala, aya ya maapizano. Katika historia ya Uislamu kulitokea tukio la maapizano au la kutaka kufanya maapizano kati ya Waislamu pamoja na Wakristo. Wakristo na jirani. Tukio hili lilitokea nafikiri katika mwaka wa 8 au mwaka wa 9 Hijiria, mwishoni mwishoni mwa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa katika tukio hili ni kwamba Manaswara au Wakristo kama tunavyofahamu itikadi yao kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitembelewa na ugeni wa hawa Wakristo kutoka katika mji wa Najirani, na walifika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kufanya majadiliano naye. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza na kuwafundisha kwamba Uislamu unazungumzia nini kuhusu Nabiyullahi Isa, na kwamba Uislamu hausemi kabisa yale ambayo yanasemwa na Wakristo au mafundisho ya Kikristo ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu au ni Mungu. Na aya ikasema wazi kabisa katika Qur'ani kwamba hakika mfano wa Isa mbele ya Mwenyezi Mungu ni mfano wa Adam, amemuumba kwa udongo, kisha akasema kuwa akawa. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Kwa hivyo akawaambia wale kwamba kilichokuwa pengine cha kushangaza zaidi ni kipi? Ni kwa Nabiyullahi Isa kuzaliwa bila baba au kwa Nabiyullahi Adam kuzaliwa bila baba na pia bila mama? Bila shaka Nabiyullahi Adam Kama ni kuitwa Mungu au mwana wa Mungu, basi ilifaa pengine Nabiullah Adamu awe hivyo, lakini hapana. Sasa wale viongozi wa Kikristo wa Najran wakaendelea kufanya mabishano, ndipo ikashuka aya inayopatikana katika suratu Ali Imran sura ya 3 aya ya 61, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii tukufu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba wale watakao kuhoji wewe katika haya, faman hajaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, wale watakao kuhoji wewe baada ya kukufikia wewe elimu ya hakika ya mambo haya, basi sema uwaambie kwamba njooni tuwaite watoto wetu na watoto wenu na wake zetu au wanawake wetu na wanawake wenu na sisi wenyewe au na nafsi zetu na nafsi zenu, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe kwa unyenyekevu ili tutake laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie wale ambao wanasema uongo. Katika aya hii na katika tukio hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya maelekezo haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wachukue watoto, njooni tuwaite watoto wetu na watoto wenu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watoto alimchukua al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Husain, na katika wanawake alimchukua Bibi Fatima alayha salam, na katika nafsi zetu na nafsi zenu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda yeye pamoja na Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Kwa hiyo hili lilikuwa ni tukio kubwa, ni tukio la aidha uhai wa Uislamu na kifo cha Ukristo, au uhai wa Ukristo kifo cha Uislamu. Sasa kwa sababu ya unyeti wa tukio lenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwambia tu awachukue watu wowote, bali awachukue watu ambao ni watu wenye shakhsia tukufu, ni watu watukufu, watu ambao wana cheo na wana hadhi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwagiza mtume wake awachukue hawa ambao aliyowataja ambao ni watu wanne pamoja na yeye mwenyewe watano. Hii ni Ayatul Mubahala ambayo tumeizungumza tu kwa ufupi. Kwa watakaotaka basi wanaweza wakairejea historia ya Uislamu ili kuweza kuliangalia tukio hili kwa undani zaidi. Kwa hiyo hii ni aya ya kwanza ambayo ndani yake ametajwa Imamu al-Hasan alayhi salam. Aya ya pili ni ile aya ambayo inapatikana katika suratu Ash-Shu'ara, suratu Shura, sura ya 42, sura ya 42 aya ya 28. Katika aya hii, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, sema uwaambie hao Waislamu, sema uwaambie hao wafuasi wako kwamba mimi sihitaji malipo yoyote kutoka kwenu. Malipo yangu ninachohitaji ni nyinyi kuwapenda watu wangu wa karibu, watu wa nyumbani kwangu, ahlubaiti wangu. Sasa katika hawa ahlubaiti wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, mmojawapo ni Imamu al-Hasan. Na almawaddata hapa haikusudii tu kuwapenda kisha ukaishia kuwapenda, hapana. Kama alivyosema mshairi mmoja kwamba innal muhibba liman yuhibbu muti'un, hakika mwenye kupenda kwa anayempenda basi humtii. Kwa hiyo haishii tu kuwapenda ahlul baiti alayhimus salam, hapana, inatakiwa tuwapende, lakini pia kuwafuata, kuwatii katika maisha yetu ili tuweze kufanikiwa fi dunia wal akhirah. Hii kwa ufupi sana, ziko aya nyingi sana, lakini tumezitaja tu aya hizi mbili kwa sababu ya ufinyu wakati. Tukirudi kwenye mafundisho ya riwayat, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, anasema nini kuhusu al-Imamu al-Hasan? Riwaya ya kwanza, hadithi ya kwanza ni hadithi maarufu sana miongoni mwa Waislamu, ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama anasema Al-Hasanu wal-Husainu Sayyida shababi ahli aljanna. Tafsiri yake maneno haya ni kwamba Al-Hasan, Hasan na Al-Husaini na Husaini ni mabwana wawili wa vijana wa peponi. Tukumbuke mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafariki, hawa bado walikuwa ni watoto wa miaka 7 au miaka 6 mpaka 7. Kwa hiyo ilikuwa bado hawajaingia katika, kama tunavyofahamu, katika sheria, katika taklifu ya sheria. Kwa hiyo kwa nini Mtume sasa anawaambia Waislamu kwamba hawa ni watu wa peponi? Je, wataingia peponi kwa sababu babu yao ni Mtume? Hapana. Bila shaka hawa wana nafasi kubwa sana kwa Waislamu. Ni watukufu, ni maasumin kiasi kwamba kuingia kwao peponi hakuna kikwazo chochote, kwa sababu wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataharisha, amewatakasa na amewadesign kuwa ni viongozi wa Waislamu baada yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume hakusema kwamba hawa wanaingia peponi tu kwa sababu ni wajukuu zake. Hapana, ni kwa sababu ya makamu, ni kwa sababu ya nafasi yao, ni kwa sababu ya cheo chao katika umma wa Kiislamu. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hizi ni ziko riwaya nyingi, na riwaya nyingine ambayo ni maarufu pia miongoni mwa Waislamu na inapatikana katika vitabu vya Waislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawanasihi, anawapa mawaidha Waislamu, anawafundisha Waislamu kwamba adibu auladakum, wafundisheni watoto wenu thalath, watoto wenu wafundisheni mambo matatu. Wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Kumpenda mtume wenu, hili jambo la kwanza sallallahu alaihi wasallam, kusoma Qur'ani, lakini pia na kuwapenda ahlulbaiti wake. Katika hawa ahlulbaiti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakusudia ni al-Imam Ali, Bibi Fatima, al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Kwa hiyo kwa ufupi sana, haya ndiyo mafundisho ya Kiislamu ambavyo yanamtambulisha al-Imamu al-Hasan. Tumeona kwa ufupi sana Qur'ani inamtambulisha vipi al-Imamu al-Hasan, na pia tumeona pia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na tumetaja aya chache pamoja na riwaya chache, lakini kuna aya nyingi sana na kuna riwayati nyingi sana zinazomzungumzia Imamu al-Hasan, lakini sio peke yake Imamu al-Hasan, zinazowazungumzia Ahlul Bait alayhi wasalam kwa ujumla wao. Nafikiri kwa haya machache, kwa kipande hiki kifupi ambacho tumekifikisha kwenu, tuseme inatosha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.